Eleza kwamba hatua ya kuwashirikisha Watanzania kutoa maoni yao kuhusu rasilimali ya gesi na mafuta ni lazima ishirikishe wataalamu wanaojua sekta hiyo ili ushiriki wa wananchi katika sekta hiyo ulete maana.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa mstaafu Isidori Shirima katika mjadala wa kifungua kinywa unaofanyika kila mwisho wa mwezi katika ukumbi wa British Council jijini Dar es Salaam na kuhusisha wadau mbalimbali wa masuala ya gesi na mafuta. Amesisitiza ni pale tu wananchi watakapoelimishwa kwa undani kuhusu manufaa ya rasilimali hizo na kuelewa sheria na kanuni zinazotawala utafutaji, uchimbaji na uuzaji wa rasilimali hizo, ikiwemo mgao wa faida kwa umma, ndipo mantiki ya ushiriki huo itakapokamilika. Majadiliano hayo ya kifungua kinywa huandaliwa na taasisi ya Jukwaa la Sera Policy Forum kwa ushirikiano na asasi ya Haki Rasilimali.
Katika utaalamu, hii ni eneo ambalo linahitaji utaalamu wa hali ya juu. Maana yake ni kwamba katika kujenga ushiriki wa wazalendo ni muhimu sana kuweka mikakati ya kuwafundisha Watanzania taaluma hii ya gesi na mafuta ili waweze kushiriki kikamilifu katika sekta yenyewe.
Kwa upande wake, meneja kanda ya Afrika Mashariki na Kusini wa taasisi za kisera Silas Olang amesisitiza pamoja na kuwaelimisha wananchi kuhusu rasilimali hizo, kuna haja ya kuwepo sera ya makusudi na sheria ya namna ushiriki wa wananchi utakavyokuwa.
Mimi niseme tunaelekea kuzuri, kwa sababu ukiangalia hatua ambazo tumekuwa tukichukua kuandaa, kama nilivyosema, tunapozungumzia utawala bora katika kusimamia rasilimali hizi, tunazungumzia kuweka sheria.
Fauzia Yusuf, Channel 10.